Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا قد فاز المتقون. يقول الله عز وجل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا جل جلاله وجل ثناؤه وجل كبرياؤه وعظما: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، ninachukua nafasi hii awalan kuwahusia nafsi yangu dhaifu iliyojaa mapungufu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuwahusieni enyi waja wa Allah katika swala hili la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na fahamuni ya kwamba mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye atakuwa ni mwenye kufaulu katika maisha haya ya mpito na mwenye kufaulu katika maisha ya milele na milele mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika kitabu chake kitakatifu, wa huwa asdaqul qailin wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna lilmuttaqina mafaza, hakika hakuna vingine, wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo watakuwa peke yao ni wenye kufaulu. Lakini Allah anasema katika Qur'ani yake pia ya kwamba inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika aliyekuwa na utukufu na ukaribu na nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye anamcha zaidi Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe vyake. Yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ndiye anayepata nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi wanadamu, fahamuni ya kwamba hatukuki mtu kwa kuwa na wafuasi wengi wenye kumfata, hatukuki mtu kwa sababu ya kuwa na watoto wengi aliyozaa, hatukuki mtu kwa kuwa na mali nyingi ambayo anamiliki, bali hatukuki mtu kwa kuwa na umbile lenye kuvutia, Hatukuki mtu kwa kuwa na sura nzuri wala rangi nzuri aliyojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu pekee kinachomfanya mtu awe mtukufu, apate nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni yeye atakapoishi katika kufata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akatusisitiza katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Idha almar'u lam yalbath thiyaban min at-tuqa, kwani mwanadamu atakapokuwa hakujivalisha vazi hili la ucha Mungu, yataqallabu uryanan walau kana kasia, huwa anatembea akiwa uchi hata akiwa amevaa mavazi gani. Watu wote huwa wanajua aibu zake, kwa sababu yeye hakujipamba na vazi la ucha Mungu. Fa khairu khisali almar'i ta'atu rabbih. Fahamuni anyi waja wa Allah, bora ya mambo yote ni mtu kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Fala khaira wala khaira fi man kana lillahi asiya, wala hakuna khairi yoyote kwa mtu ambaye atakuwa anamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, enyi ambao mnapatikana katika Masjid Nur katika eneo hili la Msakangoto, siku moja wakati Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akiwa amekaa, ghafla yaatihi shaykhun kabirun harimun, anamjia mzee aliyekuwa ni mkongwe, mzee aliyekuwa ta'inu fi sinni, amepiga miaka mingi kweli kweli, amekula chumvi kweli kweli, miaka mingi ameikata katika dunia hii. Mzee huyu aliyekuwa tayari nyusi zake zinafunika katika macho yake, mzee huyu alikuwa tayari nywele nyeupe zimetanda kichwa chake. Mzee huyu alikuwa anakokota hatua yake moja, mbili, tatu, kwani tayari mgongo wake ulikuwa tayari umeshainama. Anakwenda kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, anakwenda kwa Mtume Muhammadin, anamwambia Mtume Muhammad, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, sheikhun qadirun, mzee aliyekuwa ni mkongwe, mzee aliyekuwa hajiwezi tena, mzee aliyekuwa hana tena ushawishi katika jamii, tainu fi sinni, miaka yake imekwenda, yeye hakuna dhambi hata moja ambalo hajalifanya. Mzee huyu amekuwa ni mwenye kufanya madhambi mengi mno. Mzee huyu amefanya madhambi ya laiti watu wa duniani watagawanyiwa haya madhambi wote yatawaenea na wote watapata. Mzee amefanya madhambi mengi, ewe mtume wa Allah, fahal lahu min tauba, ewe mtume wa Allah, je, mzee kama huyu kuna toba ambayo anaweza kuipata? Mzee huyu kuna toba anayoweza kuipata akaweza kusamehewa madhambi mengi haya aliyoyafanya licha ya uzee wake alionao? Msikilize bwana wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, madha ajaba hadha ash-shaykha al-kabira al-harama, nini alimjibu mzee huyu ambaye alikuwa miaka yake imesonga mbele kweli kweli, na amekuja kuuliza swali hili zito. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, aslamta, je, umesilimu? Je, wewe tayari umeshasilimu? Mzee huyu akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ana, ama mimi, fa ana ashhadu an la ilaha illa Allah wa annahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Mimi ninashuhudia ya kwamba katika dunia hii na katika maisha ya akhera, katika ardhi hii na katika mbinguni na katika eneo lolote lile, hakuna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, tena yuko peke yake, hana mshirika. Na hakika ya Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi ikiwa hali iko namna hiyo, elewa, fa inna Allaha ghafiru lidhunubik, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kukusamehe madhambi yako yote uliyoyafanya, na si kukusamehe tu, wa mubaddil sayiatika hasanat, na ameyasamehe madhambi yako na ameyageuza madhambi yako yote kuwa ni mema yako. Subhanallah, mzee huyu aliyekuja akiwa ametawalwa na kukata tamaa, kukata tamaa kumefinika katika mwili wake, katika moyo wake kulikuwa bado kuna rajaa. Falmuslim yaishu baina alkhawfi warraja, kwani muislamu anaishi kati ya hofu na rajaa. Alkhawf, kuogopa, anaogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kweli kweli, mpaka anafikia kuona mimi jamani nitasalimika na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha muslim. Lakini haishi katika hofu peke yake muislamu, wa baina arraja, vile vile anaishi katika rajaa, akitarajia ya kwamba yeye ni katika watu wa peponi insha Allah, yeye ni katika watu watakaopata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndiye muislam, yaishu baina alkhawfi warraja. Ukiishi katika hofu peke yake, hofu peke yake itakupelekea kukata tamaa, na muislamu hatakiwi kukata tamaa vyovyote atakavyokuwa, hata awe amefanya madhambi namna gani, hatakiwi kukata tamaa. Na ukiishi katika rajaa peke yake kwamba inshallah mimi nitapata pepo tu, ukajiwekea matarajio peke yake bila kujiwekea na hofu, basi mambo haya yatakupelekea kubweteka. Utakuwa wewe sala unaswali unavyotaka wewe, katika mambo ya kheri unajitolea siku ambayo unajisikia, huna tena hamu ya kufanya matendo mazuri kwa sababu rajaa imefinika katika maisha yako. Falmuslimu yaishu baina alkhawfi warraja. Mzee huyo anakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa rajaa iko katika moyo wake, lakini kwenye mwili wake ukimwangalia jinsi alivyo, yas, kukata tamaa kumemfinika. Alyas, kukata tamaa kumemfinika. Lakini kujibiwa hivi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mzee huyo akaanza kumwaga machozi mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, machozi yaliyokuwa ya furaha. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na uzee wangu nilionao ya Rasulullah. Mtume anamwambia, pamoja na uzee wako Allah anakusamehe, na Allah matendo yako yote maovu anayageuza kuwa ni mema. Mzee huyo anamwambia, pamoja na madhambi mengi niliyoyafanya ya Rasulullah. Mzee huyo anaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio hivyo hivyo, pamoja na madhambi hata ya namna gani ambayo umeyafanya, Allah ameyabadilisha kuwa ni matendo yako mema. Tukufu Islam, mzee huyu wanasimulia masahaba waliokuwepo katika kikao hichi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fabadaa yukabbiru wa yuhallilu, akaanza kutoa takbira na kutoa la ilaha illa Allah, yuhallilu wa yukabbir, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Amejawa na furaha, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, anatembea anaondoka, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, ameshika njia anakwenda zake, akawa anasema maneno haya. Masahaba wanasema mpaka ikawa haonekani tena, bado tunasikia sauti anatoa takbira huko aliko, huku akiwa anamuhallil Allah subhanahu wa ta'ala. Alifurahi mno mzee huyo. Muislamu, vyovyote utakavyokuwa, usije ukakata tamaa. Hatakiwi mtu kukata tamaa hata kidogo na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema ewe Muhammad, waambie waja wangu ambao wametenda madhambi mpaka wakafikia kukata tamaa kutokana na madhambi yao. Maana mwanadamu anakwenda anafanya madhambi na anayajua madhambi yake anayoyafanya. Bali insanu ala nafsihi basira, kila mtu anajua madhambi yake anayoyafanya, na siku ya kiyama yatakwenda kuwekwa wazi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yauma tubla sarair. Sasa matendo yako kila mtu ambaye anayafanya anayajua. Hivyo pamoja na kuyajua matendo yako, usije ukafikia kukata tamaa, kwani Allah ameshamwagiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, sema ewe Muhammad, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao mmefikia kukata tamaa kutokana na madhambi yenu, la taqnatu min rahmatillah, msije mkafikia kukata tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote kabisa. Innahu huwa al-ghafuru rahim, kwani Allah ndiye mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Wa rahmatuhu wasi'at kulli shay'in, na rehma za Allah na huruma zake zimeenea kila kitu, na wewe ni katika vitu. Usikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Mzee huyu pamoja na kupitwa na miaka mingi hakukata tamaa. Mwisho kabisa katika uhai wake anaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yu'linu islamahu, anatangaza Uislamu wake mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutaka toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, kuacha madhambi ni jambo linalotakikana kwa Muislamu. Tuache madhambi, lakini mtu anapoteleza kufanya madhambi asikate tamaa, haraka arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kufanya madhambi ni dhambi na kuto kurejea kwa Allah ni dhambi. Kukata tamaa ndiyo umejifelisha kabisa. Kikata tamaa umejifelisha kabisa kutokana na madhambi uliyokuwa umeyafanya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillah wa kafa. Thumma as-salatu was-salamu ala al-Mustafa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fi ibadallah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, anasema imamu wetu Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Al-Imamu Shafi'i rahimahullah anasema talabna tarka dhunuba, talabna tarka dhunubi fawajadnahu fi salati dhuha. Tumetafuta kuacha madhambi, tumetafuta njia ya kutufanya sisi tuache madhambi, fawajadnahu, tukakuta jambo hili la kuacha madhambi linapatikana fi salati dhuha, katika swala ya dhuha. Islam, katika sunna ambayo imetelekezwa leo hii, katika sala ambayo Waislamu wengi hawaijui bali hawaisali, ni swala ya dhuha. Sala ya dhuha, sala inayoswaliwa baada ya kuchomoza jua. Sala hii ni sala ya watu wema na ni swala yenye faida nyingi mno. Bali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam akamuhusia Abu Darda, akamuhusia Abu Huraira, wote kwa jumla yao akawahusia, akawaambia ninawahusieni tena, kila mmoja kwa hali yake alikuwa anamuhusia, anamwambia hala hala, ninakuhusia na salatu dhuha, usije ukaiacha mpaka unakufa. Baada ya kuchomoza jua likinyanyuka kidogo kadra rumhi, kiasi cha mkuki, unaanza kuswali hii sunnatu dhuha. Aqalluha rak'atayn, uchache wake ni rakaa mbili. Au Muislamu unakosaje kuswali rakaa mbili baada ya shuruqi shams, baada ya jua kupanda, ukaswali rakaa mbili hizi ambazo ni rakaa zina faida mno, na ni rakaa ambazo miongoni mwa faida zake ni kukuzuia wewe kutenda maasi. Inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta, hakika ya sala kwa muumini ni ibada yenye wakati maalumu. Lakini katika aya nyingine Allah anasemaje? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala inamkataza mtu kufanya madhambi machafu na maovu. Swala ya dhuha, tukiulizana msikitini hapa hawawezi kufika hata watu 20 ama watu 10, na pengine wakapatikana watu watano tu wanaodumu na kuswali sala ya dhuha, hasa kwa wale ambao hawanyanyuki usiku kuswali. Hii ni swala ambayo tunatakiwa kudumu nayo mno, ni swala yenye faida nyingi mno. Miongoni mwa faida zake ni kumwongezea mtu katika matendo yake anayoyatenda kupewa thawabu zilizokuwa nyingi. Lakini vile vile kwa yule ambaye hana uwezo wa kutoa sadaka, hana hata Uwezo wa kufanya hili na lile. Imekuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema rakaa mbili za dhuha zinaziba mapengo hata ya sadaka ambayo wewe umefanya mapungufu ya kutoa. Watukufu Islam, swala ya dhuha ni swala muhimu mno, na ndio maana Abu Huraira anasema auswani khalili, amenihusia mimi kipenzi changu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bithalathin, amenihusia kushikamana na mambo matatu. Amenihusia kushikamana na mambo matatu na nisije nikayawacha mpaka nitakapoondoka duniani. Abu Huraira mambo gani amekuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anasema amenihusia Mtume sallallahu alaihi wasallam bisiyami thalathati ayami fi kulli shahrin, kuswali kufunga siku tatu katika kila mwezi. Kufunga siku tatu katika kila mwezi, na haya ni yale masiku meupe 13, 14, 15, siku ya 13, 14 na 15 katika kila mwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuhusia Abu Huraira, lakini pia alimuhusia Abu Darda. Wote kwa pamoja tukiwepo na sisi tunahusiwa vile vile tusije tukawacha kufunga siku hizi tatu. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuhusia Abu Huraira na alimuhusia vile vile Abu Darda, akamuhusia wa an utira qabla an anam, na vile vile mimi niwe ninaswali witri kabla sijalala, kwa sababu Abu Huraira alikuwa mchana anajishughulisha kweli kweli katika kutafuta elimu na kutafuta riziki. Alikuwa ni mtu ambaye pangu pakavu tia mchuzi, ana shida mno za maisha haya ya kiduniani, lakini alikuwa haachi kufanya ibada na kukaa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa unapofika usiku, akilieka sikio lake kwenye mto wake, ndiyo moja kwa moja mpaka muda wa salatu alfajiri. Akahusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia Abu Huraira, wewe ni vigumu kuamka usiku kwa ajili ya ibada mbalimbali, hakikisha unaswali witiri yako kabla hujaenda kulala. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuhusia wa an usalli duha, na nisiache kuswali swala ya duha, swala ambayo Waislamu tunaitelekeza na tunaiona kwamba ni swala ya kawaida, lakini ni katika swala yenye faida mno, hasa kwa Muislamu ambaye atakuwa anaidumisha swala hii. Watukufu wa Islamu, Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala anasema tulipotafuta kuacha madhambi, fawajadnahu bisalati duha, tukakuta kwenye swala ya duha kuna siri kubwa mno inayomfanya mtu kuyakwepa maasi. Watalabna ubura sirati, na tukatafuta jambo litakalomfanya mtu aweze kupita katika sirat, katika daraja lililokuwa ni la maajabu litakalokuwepo katika moto wa Jahannam, na watu watapitishwa katika daraja hilo. Daraja hili ni jembamba kama unywele, kama nywele moja, lakini linakoa kushinda kiwembe. Daraja hili litakuwa limepita katika moto wa Jahannam, na Allah katika nyinyi isipokuwa atapita katika daraja hili. Hakuna yoyote isipokuwa atavuka katika daraja hili. Kila mmoja wetu atatakiwa kupita katika daraja hili. Katika Suratu Maryam aya 71 Allah anathibitisha, wa in minkum illa wariduha, hakuna katika nyinyi isipokuwa apite katika daraja hili. Unatoka upande huu unakwenda upande mwingine, katikati ni moto wa Jahannam. Wako watakaopita kama vile jicho tu kupepesa, lakini wako watakaopita kama vile umweko, lakini wako watakaopita kama vile barq, wako watakaopita kama vile kuzima taa na kuwasha, wako watakaopita kama mtu anayetembea, wako watakaopita kama mtu anayekimbia, kama mwendo wa farasi. Kila mmoja kutokana na matendo yake, bali wako watakaoanguka na kuanguka katika moto kutokana na matendo yao. Watukufu wa Islam, siku moja Abdullah ibn Rawaha amekaa na mke wake akiwa amekiweka kichwa chake katika mapaja ya mke wake. Wamekaa wametulia, wanapiga stori zao. Ghafla Abdullah ibn Rawaha akaanza kulia kilio cha kwikwi, akawa anamwaga machozi mpaka machozi akamwangukia mke wake. Mke wake ananyanyua, anamwangalia, ana nini mume wangu? Kilio kilivyokuwa ni kikubwa, mke wake akajikuta naye analia. Mke wa Abdullah ibn Rawaha naye akaanza kulia, wakalia sana. Mwisho Abdullah ibn Rawaha akamgeukia mke wake akamwambia, ma yubkiki ya zaujati, nini kinachokuliza ewe mke wangu? Mke wangu nini kinakuliza? Mke anamwambia, lamma raaituka tabki fabakaitu, Nilipokuona wewe unalia kilio ambacho ni cha hali fulani ya huzuni mno, na mimi nikajikuta mume wangu nimeshindwa kuvumilia, ninalia. Kwa hiyo nilipokuona wewe unalia, mimi nikajikuta na mimi nalia. Abdullah ibn Rawaha anamwambia, amma ana, ama mimi, qad tadhakkartu qawla Allahi azza wa jalla, mimi kilichofanya nilie, nimekumbuka kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa in minkum illa wariduha, hakuna katika nyinyi isipokuwa atapita juu ya sirat iliyoko juu ya moto wa Jahannam. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Hakuna katika nyinyi isipokuwa atapita katika daraja hili. Kisha Allah anasema kana ala rabbika hatman maqdiya, imekuwa hilo kwa Mola wako ni jambo limeshapitishwa hivyo, hakuna tena mabadiliko, lazima kila mtu apite katika daraja hilo. Kisha Allah anasema thumma nunajji alladhina taqaw, kisha tutawaokoa wale ambao ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wa nadharu dhalimina fiha jithiya, na wale madhalimu wote tutawaacha waanguke ndani ya moto wa Jahannam. Abdullah ibn Rawaha anasema iliponijia aya hii nikaanza kulia nikitafakari, mimi nitakuwa ni katika watakaookoka ama watakaokuwa ni wenye kuanguka katika moto wa Jahannam. Islam, tulipo tafuta kuvuka katika ubur as-sirat, kupita katika sirat, Imamu Shafi rahimahullahu azza wa jal anasema tulipo tafuta la kutuvusha katika sirat, fawajadnahu, tukalikuta bi salihin, tukalikuta ni katika kutenda matendo yaliyokuwa mema. Imam Shafi anasema tukalikuta jambo litakalomfanya mtu avuke katika sirat ni bisaumi wa sadaqa, ni kwa yeye mtu kufunga na kutoa sana sadaka. Kujitahidi kuwa ni mtu mwenye kufunga funga hizi za sunna, sisubiri mpaka faradhi ya Ramadhan, akawa anafunga, haijalishi ni Rajab, haijalishi ni Shaaban, haijalishi ni mfunguo gani, akawa anafunga kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Basi mtu huyu atakuwa anajitengenezea nafasi nzuri ya kuvuka katika daraja hili la sirat. Lakini ulize Waislamu leo, ni nani ambaye anafunga somo za sunna? Ni nani ambaye anatoa sadaka akiwa anaamini ya kwamba wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, mnachokitoa katika kwa ajili ya nafsi zenu kikiwa ni cha kheri, tajiduhu inda Allah, utakikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni nani? Wachache mno. Lakini unapofanya haya unajitengenezea mazingira ya kupita katika sirati kwa wepesi kabisa. Imam Shafi anasema fatalabna, tukatafuta vile vile. Imam Shafi anasema tukatafuta jambo ambalo litatufanya tuweze kupata arsh, dhillul arsh, tupate kivuli cha arsh siku ya Kiyama. Falamma talabna dhilla arsh, tulipoanza kutafuta ni kitu gani kitatufanya sisi tupate kivuli cha arshi ya Rahman siku ya Kiyama, siku ambayo itakuwa yauma tubaddalu al-ardh ghayra al-ardh was-samawat, siku ambayo ardhi itabadilishwa itakuwa ni ya shaba, inaunguza mno, jua litakuwa limeshushwa, siku ambayo joto litakuwa ni kali mno, watu watatoka jasho mpaka majasho yao yatakuwa yanawafinika, siku mzito mno. Siku hii hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Shafi na wenzake wakawa wanafanya juhudi ya kutafuta ni njia gani itatufanya sisi tuweze kupata kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Anasema Imam Shafi, anasema basi fawajadnahu fi suhbati salihin, tukalikuta hili linapatikana katika kuambatana na watu wema, kukaa na watu wema. Tashabbah bihim in lam takun mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Hata kama wewe bado hujafikia daraja zao watu wema, jifananishe nao, naona raha kukaa nao.
Kaa katika vikao vya watu wema, hudhuria katika durusi mbalimbali, kaa katika maeneo yanayotajwa Allah subhanahu wa ta'ala, anaoswaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanayofanywa adhkar, yanayosomwa Qur'an, maeneo ambayo watu wanakumbushana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo haya yanakufanya wewe kupata dhillu, kivuli, katika siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Allah siku hiyo ya kiyama atatangaza, aina almutahabuna bijalali, wako wapi wale waliokuwa wanapendana kwa ajili yangu mimi? Wako wapi waliokuwa wanakaa na vipenzi, wanakaa na marafiki wao kila wakati kwa ajili yangu mimi? Wako wapi? Alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli, siku ya leo nitawafunika katika kivuli changu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli changu. Ambatana na watu wema, utajikuta wewe ni katika watu watakaopata kivuli siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekiandaa kivuli hicho maalum kwa watu wake maalum. Na atakayeishi na watu wema akaambatana na watu wema atakuwa ni mwenye kupata kivuli hicho. Allah tujalie tuwe ni katika minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. فأقم الصلاة.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.